Shukran za kutosha zikufikie popote pale unazidi kufuatilia Double Updates, mtazamaji wangu. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Hapa nyumbani kwa kina Oburu na Raila, hapa kuna kitu watu hawataki kusema, na mimi nimechoka kuvumilia jamani. Nimeikaza sana mimi, acha tu niachilie tu, yani nitoke mara moja. Leo hii ukiamshwa hata saa 9 za usiku uulizwe, mbona Winnie na Oburu wanapigana? Kwa sababu ukweli ambao haupingiki, haufutiki, hauwezi ukakwepwa ni Winnie anapigana na Oburu. So wewe ukiamshwa tu ghafla tu saa 9 za usiku umeulizwa, sasa wewe si unafuatilia vita ya ODM? Before hata tufike kwa Ruto, nataka uniambie wewe unadhani ni kwa nini wanapigana? Najua maybe ni unpopular opinion na watu wengine watakataa, there is no problem. At the end of the day kila mtu si ana maoni yake. Na mimi nataka nikupe reality. Hii ni reality, hii sio sijui mambo ya nini, sijui ya one term ama two term. Toa hizo stories za one term na two term, hizo zinakuja baadaye. Sasa acheni sasa niwaambie ukweli kuhusu Winnie na Oburu. Oburu ni ndugu yake Raila. Umenielewa sijui? Huyu inamaanisha hapa kuna nyumba ngapi? Nyumba mbili tofauti. Kuna nyumba ya Oburu na kuna nyumba ya Raila. Oburu hatumjui sana maisha yake, hata wake zake si mliwaona tu ile siku ya mazishi ile. But tunajua mtoto wake mmoja ambaye anaitwa Jaoko. Hao wengine hata hatuwajui. So far tunajua watu wawili tu hapa kwa Oburu, sasa nyumbani kwa Oburu. Jaoko na Oburu wote wanafanya siasa. Oburu ni senator wa Siaya. Huyu mtoto wake huyu Jaoko hatujui hata anafanyaga nini, lakini ndio hivyo anafanya siasa sasa hivi, anatembea tembea sehemu tofauti tofauti, and of course mileage kidogo inaongezeka kwa sababu si babake sasa hivi Oburu ndo ODM party leader. Pole pole tu. This other side kwa Raila tunawajua sana au tunaijua sana kwa sababu ni mtu ambaye kwa muda mrefu sana historia yake tunayo, familia yake tunajua. Raila ni marehemu, hayupo, lakini amebaki nani? Mama Ida ambaye ndo mama nani? Mama Winnie, Mama Junior na wale wengine ambao waga wao sio watu wa mitandao sana na sio watu wa siasa siasa vile. So kwa upande wa Raila nyumba yake tuna nani? Tuna Winnie na Junior. Hapo ulipo, mimi nina uhakika kila mtu at some point alikuwa na baba na mama. At some point, unless maybe kama baba alifariki ama mama alifariki, but nataka tuongee kwenye situation ambayo mtu ana baba na mama, umeelewa? Afu baba amefariki, then familia yenu ilikuwa na mali fulani, mali fulani au hata mali nyingi, then ndugu ya babako anakuja, nisikilize vizuri, ndugu ya babako anakuja na anachukua mali yenu, si kama unanielewa? Yeye ndo anaiongoza mali yenu hiyo, yani kama ni supermarket fulani, yeye ndo yani amechukua, na unajua vizuri kabisa ni ya babako wewe, utakubali? Ah, utakubali? It's simple, hivyo hivyo ambavyo mimi nakwambia. Sasa iko hivi, chama cha ODM kilikuwa ni chama cha Raila, no doubt. Chama ODM ilikuwa ni ya Raila Odinga, umenipata? Hii ilikuwa ni kama biashara. Do you know chama yani ODM hiyo ni biashara kubwa. Do you know that? Kwa biashara zote ambazo baba alikuwa nazo, nisikilize mimi nakwambia ukweli, ODM ilikuwa ni biashara kubwa kuliko biashara zote ambazo baba ashaikuwa nazo. Uliza mtu mwingine atakwambia biashara kubwa kuliko biashara zote ambazo Raila alikuwa nazo. Alafu Raila anakufa, Oburu anachukua, alafu na expect Winnie afurahie. Haiwezekani. Yaani hata unaona Mama Ida sehemu alipo, hata Mama Ida sehemu alipo, hata ukimuona kwenye public anasema sawa, party leader sasa hivi ni Oburu. Trust me, anajua hii ni biashara, na biashara hii kama tukiiweka mikononi mwa watu wengine na sisi huku hatuta benefit, kwa sababu at the end of the day, wewe unajua ODM inatengeneza mamilioni ngapi kwa mwezi? Wewe unajua mamilioni ambayo ODM inatengeneza kwa mwezi, kwa mwaka, wewe unajua?
Wewe unajua serikali inampa au inawapa au inaipa ODM milioni ngapi? Una taarifa kweli? Hauna taarifa. Hiyo ODM ni biashara kubwa sana kwa familia ya Raila ambao sasa ameachana nayo sasa hivi tunavyozungumza, ndo akina Winnie, akina Junior, akina Mama Ida wamebaki. So hawatakaa chini eti waseme bana Oburu, sisi tuko vizuri, tuko comfortable na wewe, wewe chukua chama nenda. Haitakuwa rahisi, watapambana mpaka dakika za mwisho chama wawe wamebaki nayo. Hiyo ndo reason ya kwanza kabisa, na mtu asikudanganye kitu, asikuambie sijui nini nini we. So mi nilikuwa nawaona wabunge wa ODM, but nitakupa hiyo video baadaye. Kuna video nataka nikupe ya Junet. So ukitoka kwa hii vita ya kifamilia, kwani mafamilia ngapi hapa wameacha mali afu ndugu huyu ambaye alikufa wa mali, ndugu anakuja kuchukua hiyo mali? Wewe unaona, wewe unadhani ni rahisi? Wengine mpaka woga wanafukuzwa. Kuna wanawake mume hapa, hata hapa kuna watu ambao mabwana ya wao unapata walifariki na wakafukuzwa na hawawezi kuona mali. Sasa ilishachukuliwa na ndugu za huyu bwana ambaye alifariki. Kama nadanganya mniambie. Si leo kuna watu wanavurutana hapa ishu ya shamba huu, kwa sababu bwana yake alishafariki, so kuna ndugu za bwana wake, yani sasa ndo wataka kuchukua shamba. Kama nadanganya uniambie nadanganya. It's true. So mna expect Winnie akae tu, biashara ndo hii hapa inachukuliwa na Oburu, ambaye God forbid kifo kipo, Oburu atakufa just the same way pia mimi nitakufa. Aachie mtoto wake yule Jaoko. Alafu Winnie anaangalia, we cheza na biashara, wewe cheza na vitu vingine, lakini usicheze na biashara za watu. Na ndo maana familia ya Raila, Winnie, Junior, mama, nani, wote wale hawatakubali Oburu achukue chama hivyo kirahisi ambavyo nyinyi mnafikiria. Mkitoka hapo ndo mnakuja kwa watu kama Junet. Na kwa sababu tayari imeshaonekana Oburu is weak, akina Junet wale ni matapeli tu. Yaani wewe ukiangalia hivi unaona kama matapeli fulani. Ni watu ambao wanakulia chama. Sio kama unanielewa? Like hiyo chama wanaikulia vizuri sana, let me tell you. Eti oh, wewe unataka kukaa, wewe unataka kuwa mbunge sehemu gani? Wapi wapi? Kilifi ama wapi? Ah, okay. Nyali. Ah, okay, sawa. Yeah, ticket, unataka ticket? Ah, sawa. Nipe milioni 2. Nipe milioni 2 nikufanyie haraka chap chap tu mchakato nini. Uko vizuri, wewe unaenda tu yani bobu una ticket unaenda kuwin direct. Umeona analipwa yeye. Sasa sikilizeni ndugu zangu. Hii ni biashara kubwa ambayo akina Winnie hawatawaachilia kina watu kama Junet. Yaani watu kama Junet wakuwe tu, lakini akina Winnie wawe ndo wameishikilia hivi. That's what's happening. And mimi hapo hata siongei kitu kingine. Mali kama ni ya baba yao, wacha wafanyie wanavyotaka. Hiyo ni first thing ambayo huwezi ukaambiwa. I know they'll tell you, hata Winnie mwenyewe atakwambia, oh, unajua chama ni ya watu wote nini nini, but behind the scene chama ni cha babake, na wanataka yani kabisa kama ni sio mambo ya shares, yani chama wanataka wao wenyewe wana control na wanajua nini inaingia nini inatoka. Na kama mnadhani ni mchezo, angalieni vita itakavyokuwa kubwa. Mimi mnafikiria ni mchezo? Subirini mtaona. So kuna watu kama Junet Mohamed ambao hawaruhusiwi cooperate hivyo hivyo ambavyo wanataka cooperate, kwa sababu the way wataikula hiyo chama. Winnie anakaa chini na ndugu yake Junior na mama Ida huko sasa hivi wanapiga story nyumbani kwao, and they are like, ah, watu wanataka kutukulia na hawawezi toboa. Hawezi toboa. Hata msikilize hata anavyoongea Junet. Yani wamefurahia, yani unajua zamani ungekula pesa za mtu hivyo hivyo wewe unavyofikiria, kwa sababu baba alikuwepo pale. Imagine baba ameambiwa nani alinicharge pesa fulani. Wewe, hiyo ni kesi, hiyo ni issue kubwa sana. Sasa hivi baba yupo, Oburu hata hakuna kitu anaweza wafanyia. Sasa hii hata Oburu mwenyewe yupo, lakini hakuna kitu kingine ambacho anaweza akawafanyia. So wanaweza Junet wanaweza wakakula hiyo pesa ya ODM kutoka asubuhi mpaka jioni. Sasa hapo unasemaje hapo? Kuna kitu kingine wewe unataka kuongezea hapo? Bado unataka kumlaumu Winnie eh? Unataka kulaumu Winnie.
Inawaambia hii vita ni deep sana yani. Ni deep sana. Watu wengine wanaiona tu hivi hivi tu, oh, ODM nini kwa Ruto. Na kuja huko pia, lakini so far huku ambako tulipo, mimi I'm telling you for free. Akina Winnie hawawezi wakaruhusu mali yao, mali ya baba yao, mali ya baba yake iendee mtu mwingine, whether ni ndugu ya baba ama nani. Inatakiwa kubaki kwa nyumba na wao wenyewe wanaicontrol na wao wenyewe ndo wanafanya A to Z. Ni reality ambayo watu hawataki kuambiwa na ndo ukweli. Hata wewe unayenitazama ungekuwa na baba au kama una baba leo na una mama, bahati nzuri mali yenu ichukuliwe na ndugu ya babako, ingekuwa ni vita, na hata wenyewe mnajua ingekuwa ni vita. So hii ni na first reason ambao unafichwa. Reason ya kwanza ambao hauambiwi ni kwamba ndugu ya baba anataka kuchukua mali ya baba. Familia ya baba hawafurahii kwa sababu wanajua hii ni biashara. Unampaje mtu biashara yenu? Unampaje mtu biashara yenu akulie? Don't joke. Usicheze. So msikilize hapa kwanza Junet. Sasa hivi wanajigaragaza tu yani chakula kipo ni kujigaragaza. Kwanza hata wampata mtu ambaye yuko very weak. Oburu is weak. Sasa ndo furaha yao. Sikilize hata anavyoongea tu can tell you kwamba watu maisha sasa hivi yanaenda vizuri sana baada ya kifo cha baba. Msikilize ndo tuendelee.
Nataka kufanya clarification hapa kwa niaba ya chama. Nataka kusema hivi. Chama ya ODM, mimi ndio nahusika na masuala ya uchaguzi. Na wakati tulifanya grassroots election ilifanyika tukamaliza. Katika vitabu vya chama, mwenyekiti ya Kakamega ni Fernandes. That's the position. That's the position. That's the position. Hello? Hello? Lakini ODM, lakini kuna watu wameweka dispute. Dispute tasikizwa, chama iko na masuala ya kusikiza dispute. Kuna dispute committee ya chama, kuna PPDT, kuna High Court. Lakini mimi naongea kulingana na vile kitabu ya chama ilikuwa inasema jana jioni. Ilisema mwenyekiti ni Fernandes Barasa. Lakini dispute ikisema, koti ikiamua vingine, mtu akishinda kotini, ashinde hiyo dispute, dispute ingine isemekane. Hiyo sasa ni mambo tofauti. Lazima tukue watu wa ukweli. Tukue watu wa huko pia ni watu wetu, ni watu wa ODM, hawa pia ni watu wa chama yetu, lakini tuendeshe chama kulingana na vile ukweli ilipo. Si ndio namna hiyo? Tumemalizana hiyo ama hatujamalizana? Na yule mtu ataonea mimi mbaya, naomba msamaha. Mimi ni hivyo tu. Watu wengi wamenipiga kwa kuongea hivi hivi, lakini executive director iko hapa, party leader iko hapa, chair iko hapa. This matter was discussed in the central committee. Na ilithibitishwa mbele yetu ya kwamba election board ya ODM ilideclare mtu anaitwa Fernandes Barasa kama chairman. Na unajua, halo, halo, na election board ndio inaamua. Election board ndio. Hata saa hii sisi wakati tulikuwa Bomas, si Chebukati alideclare Ruto, si akakuwa president? Sasa sisi si election board, hiyo mama anaitwa Awita. Lakini kama dispute itakuwa resolved, sasa wataamua vingine. Sasa namna hiyo. Jambo la pili, chama yetu ya ODM, chama yetu ya ODM iko imara sana. Tuko na watu hasidi, watu ambaye hawataki vyema kwa chama chetu. Kuna wengi wanataka tukae kwa barabara, wanataka tukae kwa street, wanataka tupigane. Wakisikia ODM imekaribia serikali, wanaanza kupata tumbo joto, wanaanza kuharisha. Si mnawajua hawa? Si unajua hawa? Mimi nataka kusema hivi, Chama ya ODM ni chama ya nidhamu. It's a party of law and order. Na kamati kuu ya chama imekaa, imesema wanataka kufanya mazungumzo na vyama vingine wakianza na chama ya UDA. Sasa wewe ni nani kupinga kamati kuu ya chama? Wewe ni nani? Wewe ni nani hapa Kenya huko na makende kama hiyo? Wewe ni nani? Wewe ni nani unaweza pinga? Mimi naongea na wanaume, sijui wanawake niseme nini? Lakini wanaume hawa wenzangu, wewe ni nani unataka kupinga kamati kuu ya chama? Wewe ni nani? Wangapi wanasema tupitishe mambo ya chama kamati kuu vile imesema, tuone kwa mkono. Ya pili na kukumalizia, sisi tunataka kama ODM tukue kwa serikali. Chama ya ODM sio NGO ya kupigania watu, ya kupeana relief food, ya kufanya hii. Chama ya ODM ilitengenezwa na baba to look for political power. Kama wewe unataka kutengeneza NGO, enda tengeneza NGO yako. Waachia sisi chama chetu. Sisi tunataka tuungane na vyama vingine ili tutengeneze serikali ya 2027. Na tulisema ya kwamba hatuwezi ungana na mtu mmoja anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Na pia hatutaungana na mtu yoyote ako na muungano ya nani? Hey. Kama wewe unataka kufanya mazungumzo na Wamunyoro, wewe fanya mazungumzo yako. Sisi pia tuachiwe tufanye na watu ya broad base wako hapa. Sisi pia tufanye na watu ya broad base. Governor Lusaka iko hapa. Lakini mimi nakuhakikishia ya kwamba the last person who will be called opposition leader ndani ya ODM ilikuwa baba yangu, Baba Raila Amolo Odinga. Wengine yote wataform serikali sasa. Tumerefuka, na mjinga akirefuka mwerevu wako wapi? Mjinga akirefuka mwerevu iko wapi? Hey, wamezoea kufungia ODM nje. Sisi ndio watu ya kupigana na watu, sisi ndio kutetea watu, sisi ndio watu ya maandamano, sisi ndio watu ya kuongoa reli, sisi ndio watu ya kufanya sijui nini. Safari hii tumerefuka, tuko kwa meza, tuko kwa meza na hatubanduki na tu, lakini tutafanya mazungumzo kama UDA na ODM, na tutahakikisha ya kwamba ODM itapata haki yake, na tutahakikisha ya kwamba eneo zote za ODM ikiwa Western moja yao watapata haki yao kupitia chama cha OD. Kwa hayo machache, mimi nimekuwa mzee kidogo sasa, nimewacha kutusi watu, lakini nimeona juzi kuna wengine wanatusitusi, mimi nataka kurudi kwa kiwanja, lakini niwaachie hapo kwa leo, kwa sababu kuna wazee wamekaa mbele yangu. Niwache tu nifanye kwa heshima. Naomba wabunge wenzangu wakuja hapa juu ili waseme majina yao na wachache waongee.
So hapo lazima vita itakuwa, lazima vita itakuwa. Umenipata mtazamaji wangu? So tunasubiri tu kuona mambo itakuwaje, si kama watavunja waigawe katikati waanze kuibuild tena upya. I don't know what will happen, but again after Oburu nani atapewa party leader? Unajua najaribu tu kuwaza tu, kuna kitu tu kinanisumbua like after Oburu, hivyo hivyo ambavyo wewe unafikiria ni sawa tu, but after Oburu nani anachukua ODM? After Oburu nani, tunajua Mungu ndo anapanga mambo yake. After 10 20 years nani anachukua ODM? Kwa hawa wakora wote ambao mnaona hapo karibu hapo, nani anaweza akachukua? Eh? Nani anaweza akachukua ODM? Si mnaona hata nyinyi wenyewe hata mjui nani anaweza akachukua. Kwa hiyo team broad based hao. Ni Junet achukue party leader. We. Kuna mambo mengine yanashangaza sana but ni sawa tu. Haina noma. So talking about ODM MPs, kuna video ina trend sana ya ODM MPs, kila mtu anasimama, Oburu, wewe ndo party leader, wewe ndo tunakutambua, wewe ndo sisi tunakufanya nini. Nikamwambia okay, tulieni, mimi nataka niwaambie kinachoendelea hapa. So kwanza nataka tuione video yenyewe ya wabunge wa ODM, afu nikuelezee ni kitu kipi wanajaribu kufanya hapa. So tazama mwanzo mwisho, alafu ndo tuzidi.
ODM.
Mimi naitwa Oku Kaunya, ni mbunge wa Teso Kaskazini. Jana party leader ulianza huko. Nataka tu kuhakikishieni wajumbe wa Kakamega na party leader wetu kuwa Wateso wanalinda ground. Asante sana.
Haya, huyu ni nominated MP anaitwa Rene Mayaka, namba yake mnaweza pata baadaye.
Asante sana ODM. Vijana oe! Kwa niaba ya vijana wa chama, mimi nataka kuambia kwamba party leader Oburu Odinga, tutashikana mikono, tulinde chama na tuhakikishe ya kwamba hakuna mtu anachezea ODM. Nimewaletea salamu kutoka Nyamira. Asante sana.
Naomba mfanye haraka kidogo, time na.
Asante sana. Mimi naitwa Mama Zamzam Chimba Muhammad, Mama County wa kutoka Mombasa. Na leo mimi nataka tu niwaambie ndugu zangu wa Kakamega, pwani nzima 44 MPs, sisi tuko nyuma ya Dr. Oburu Odinga. Na tumeamua sisi tumeshikana. Kwa hiyo na nyinyi pia Kakamega na Western, shikaneni tumsupport baba yetu Oburu tuweze kwenda mbele. Baba Oburu, pwani si tumesema tu hiyo meza ya mzunguko lazima Hassan Joho awe hapo naye akate mkate wetu. Asanteni sana.
Haya, tuko hapa na Duma War.
Haya, ODM. Mi kwa majina mi naitwa Dumo Wuor, mbunge wa Nyakach kutoka Kisumu. Umepokea salamu ya Kisumu? Thank
ODM! ODM! Asante. Mimi kwa majina ni Anthony Oluoch, ni mjumbe wa Mathare. Asante sana party leader. Leo nimesikia jina yake ingine mpya. Mimi namuita youth leader. Leo nimesikia anaitwa baby boy. Baby boy, shikilia hapo, chama iko imara. Asante sana.
ODM. Mimi ni Christine Ombaka, Woman Rep for Siaya, na ninasema hatuwezi kupinga Oburu party leader wetu vile tulikuwa, hatuwezi kupinga Baba Raila Amolo Odinga who was our party leader. Dr. Oburu, we are together, we shall support you, we are there for you. Thank you.
ODM. Mimi naitwa Mwalimu Orero. Mimi ndio nachunga boma la baba Kibra. Na hii mkutano tumefanya huko Kibra na tuko nyuma ya Oburu Odinga. Asanteni sana na mbarikiwe.
Wana ODM oye! Mimi naitwa Fatuma Full Network, mwakilishi wa mama kutoka Migori County. Sisi kama wana Migori tunasema Musa alienda lakini ameacha Haron hapa. Haron, tunajua utatufikisha kule Canaan kwenye tunataka kwenda. Ya mwisho, if you are looking for a good dancer, don't look in Honorable Oburu. If you are looking for Martin Luther King's speech, do not look in Honorable Oburu. But if you are looking for wisdom, calmness, respect, look for Dr. Leader wetu Oburu Oginga Odinga. Thank you and God bless you.
One second please. Ushaongea wewe.
ODM. Mimi nilikuwa nishaongea, lakini nataka kuhakikishia our party leader kule Busia tunazidi kuexpand na tutakuwa tena number 1 kwa kusajili more ODM members. Kakamega, mtafanya hivyo? Mtatu overtake? Mkijaribu kutu overtake na sisi tunakataa, tunazidi kukua number 1. Our chairperson Mama Gladys Wanga, continue being that hen that covers the big-headed egg and the small-headed egg. That is how a leader behaves. Mwah, I love you.
Haya, Mama Dago.
Aya, wana Kakamega, tusalamiane salamu ya baba ya mwaka mpya. ODM. Muko tayari nyinyi? Ulialala kweli? Kwenya kujendo lujendo. Numulialala nende gavana. Chairman wa Kakamega. Khuli hawena. Lujendo lwenolo. Kaya Kakamega tusalamiane.
Mimi nataka nishukuru party leader wetu Daktari Oburu Odinga. Nishukuru sana gavana wa Kakamega kwa kusimamia hii Kakamega. Hii hapa ni moto. We ndio baba wa hapa, linda watu, baba wa hapa. Nishukuru sana mama yetu, Mama Gladys Wanga, chair wetu. Na leo nitasema hivi nikiwa nyumbani, maana sisi ni wana Nairobi, tunakaa huko tukiangalia nyumbani jinsi mnafanya, lakini Nairobi sisi huwa tunasema farasi zinakuanga mbili Nairobi, aidha ukuwe upande wa hiyo ingine ama usimame na sisi straight, utembee safari ya Daktari Oburu Odinga, safari ya broad based. Kuliawena. Jambo la pili, sisi kama jamii ya Mulembe, hii jamii kila mtu anaiogopa, sababu hii jamii ikiamua Kenya itetemeke, hata President William atatetemeka. Lakini kwa sababu mnapenda kucheza cheza governance, interest ya bantu Mulembe, lero kuchenda alala, lero kusinjira alala, na hakuna chama ingine. Chama inakuanga hii baba alitengeneza ndio.
Okay, sawa sawa. So kwa ulichokiona, kitu cha kwanza ambacho nataka kujua ni tunaelekea uchaguzi wa mwaka 2020 na ngapi na saba. Sasa wakati kama huu, muda kama huu, watu wanatakaga kuwa close sana na vyama. Sasa wewe unachagua unaenda unasimama na chama gani? ODM kama moja ya kati ya vyama kubwa kabisa hapa nchini, mara nyingi ushindi waga wanapata sehemu tofauti tofauti, mpata eh? Na inakuwa very easy kama ukipewa ticket. Ndo upewe ticket, lazima uwe na mahusiano mazuri na baadhi ya viongozi kwenye chama, kwa mfano kama kina Junet, kama kina party leader. So wanaangalia like, ah, wewe tulikuwa pamoja kipindi kile, ah, wewe tunajua namna ambavyo utacheza. So ni njia tu. So what's happening right now ni njia tu ya kushawishi wakubwa, kusonga karibu nao, mwisho siku wapewe ticket, wapewe direct ticket, funds za hapa na pale, kwa sababu kuna zile sehemu ambazo ni lazima ODM ishinde, umenielewa? Ndo chama pia kiendelee, lazima ODM ishinde, kwa sababu sasa ndo itashindaje ODM? Lazima funds zitolewe kwenye chama, lazima mtu awe boosted kidogo, lazima mtu awe ticket na I mean, apewe ticket, na mtu ambaye anapewa ticket inakuwa ni ticket ambayo ni strong kabisa, mtazamaji wangu, you understand? So that's what's happening right now. Kila mtu anataka kuwa karibu, kila mtu anataka kuwa karibu, ndio mimi Oburu, mimi nampenda Oburu, napenda Gladys Wanga, napenda sijui nani. Ndo wakati wa nomination, wakati wa sijui nini nini, inakuwa rahisi, wewe unapewa tu unaenda, wewe unapewa tu unaenda, yani wewe kazi yako ni unaona kina Boyd Were wale walishinda kwa sababu walipewa tu ticket na sijui nini nini na kuwa karibu na au viongozi wa ODM. That's what happened. So mambo ni kama hayo, mtazamaji wangu. So I don't know kwa upande wenu mnasemaje, but hiyo issue najua imechoma. Najua at some point imechoma watu wengi sana, but that's the truth. Main reason ni story ya kifamilia. Then number two ndo mnakuja hata kwenye serikali. Hizi deals sijui broad based nini hizi. Hizo bado ni biashara. Hizo ni biashara za wanasiasa hizo. Si anajua akikubali hivi na hivi moja mbili tatu anapewa. Si ni deal? Kwani deal kuna mtu anapatanga deal alafu hawezi kubenefit? Wewe unadhani mbona hata wanang'ang'ania? Si ni hizo deals tu zikiingia pesa ziutoka. Sasa mtu atakuniambia hata hakuna kitu cha kunufaikia hapo. Kila mtu anajua anachokifanya hapo. So mtazamaji wangu, mambo ndo kama hayo, it's a business. Yaani kampuni, yaani hiyo ODM ni taasisi kubwa. Ndio maana ina secretary general, ndio maana iko na treasurer, sijui ndio maana iko na nani. Hapo kuna kila kitu ndugu yangu. Pesa ipo, nini. So hiyo ni biashara ya mtu. And kwa sababu alikufa, aliacha watoto wake. Si unaonaga siku zote wanasemaga watoto wake kwanza wako hapa. Hiyo mali mwingine apate hii, mwingine apate hii, si unaonaga wanagawana. Winnie hawezi wakawachia, hiyo ni biashara kubwa sana ndugu zangu. Anyway, tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.